Baada ya mechi mbili ambazo hazikuwa na matokeo mazuri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, nikianza na ule mchezo wa Tanzania Prison pamoja na wa Ruvu Shooting. Wekundu wa Msimbazi Simba sasa ni kama wameamua kufanya marekebisho na kuifunga Mwadui mabao 5-0. Mabao yalikuwa kambani na John Raphael Bocco dakika 25, lakini pia dakika 64 yeye pia John Raphael Bocco anarejea tena kambani mara mbili, ikiwa ni mchezo wake wa kwanza tangu kupata majeruhi. Lakini pia Ibrahimu Haji Migomba kwa shuti kali sana dakika 81, dakika 87 Hassan Dilunga HD. Lakini Saidi Hamisi Ndemla hakutaka kuondoka uwanjani akiwa hajaweka bao kambani. Kwa mabao 5-0 Simba anafanikiwa kupata alama zingine tatu na kutimiza alama 16 wakiwa nafasi ya tatu kwenye msimamo, goal difference 15, wakiwa ndio timu yenye mabao mengi zaidi ya kufunga kuliko timu nyingine iwayo yoyote. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Mohamed Dewji ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba aliposti cover hilo linaonyesha mabao 5 full time, akaandika Simba imeleta 5G Tanzania, Simba imeleta 5G Tanzania, akionyesha furaha yake mara baada ya huzuni ya mara kadhaa ambayo imeweza kupita kwa maana ya matokeo mabovu ambayo walikuwa wakiyapata na walioyapata pia katika michezo tofauti tofauti kwa siku za hivi karibuni ambayo hayakuwa ya kuridhisha hata kwa mashabiki, naamini pia haikuwa furaha. Hicho ndicho ambacho kiliweza kujitokeza, lakini yote kwa yote nadhani ya furaha sasa imerejea ya mashabiki na furaha ya wanachama, wachezaji, hata uongozi pia, kama kushuhudia Mohamed Dewji furaha yake kubwa ile Simba imeleta 5G Tanzania. Yes, yalikuwa ni matokeo mazuri sana kwa Simba kushinda mchezo dhidi ya Mwadui ili warudishe hali yao ya kujiamini waliyopoteza kwenye michezo miwili iliyopita. Ukiachana na mazoezi ya kuruka koni, kwenda gym na kufanya mazoezi ya kutwa nzima ili upate ubora wa mchezaji kwa asilimia 100 ndani ya kiwanja, inategemea pia na namna gani huyo mchezaji amejiandaa kiakili. Kila mchezaji anapaswa kuwa na utimamu mzuri kwa kimwili, kiakili. Utimamu wa mwili unapatikana kwa kufanya mazoezi ya nguvu. Utimamu mzuri wa kiakili unapatikana kwa mchezaji kuwa na kumbukumbu nzuri ya kupata ushindi kila anaposhuka dimbani. Simba walikuwa bora sana kwenye mchezo dhidi ya Mwadui. Hawakuwa na kasi kubwa katika uwanja, lakini walikuwa na hatari kubwa kila walipofika katika final third, kwa maana ile eneo la mwisho la uwanja, kwa maana eneo la mwisho la wapinzani wao pale kwenye box, walikuwa ni hatari zaidi. Clatous Chama katika mechi nzuri kwake alisababisha vitu vitokee. Mara nyingi alikimbia kupita katika mlinzi, katikati ya mlinzi wa kulia Mwadui na beki wa kati wa Mwadui. Hii ilisaidia namna moja ama nyingine ku unblock defense pattern ya Mwadui na kutengeneza mianya ya John Raphael Bocco, Luis Miquissone na Mohamed Hussein ambaye pia ali overlap kupitia upande wa kulia, kwa maana ya kusogea na kutengeneza nafasi zingine, lakini pia kuwachanganya na kuweza kuwauza Mwadui. Mwadui walikuwa wachovu sana, walikaa nyuma na kwa ruhusu Simba pia wasogelee mara kwa mara. Kwa bahati mbaya kwao haikuwa na safu ngumu ya ulinzi, walikutana na Simba ambayo ilihitaji matokeo ya ushindi kuliko kitu kingine chochote. Saidi Ndemla, yes, baada ya muda mrefu kupita leo, ukiangalia lazima uzungumze, alikuwa katika kiwango bora kwake. Pasi ndefu fupi zilipofika kwa mlengo, alicheza nyuma ya Mkude kama deep lying midfielder na kumrahisishia kazi Jonas Edward Mkude ambaye aliusuka mpira kila kona ya kiwanja. Ukiangalia overlapping na zile pasi ndefu, zile long balls alikuwa anapiga Ndemla, utashuhudia long ball ya kwanza ambaye ana receive kwa kichwa Ndemla anamwekea Ajibu anafunga. Long ball ya pili anaipiga, ana overlap Dilunga anafunga, kwa maana Dilunga alipokea na ku control tu mara moja na kuhakikisha kwamba anaiweka kambani. Nkosi katika ubora wake tena kwenye eneo la midfielder, kwa bahati mbaya tu matokeo waliyopata kwa namna moja ama nyingine yanampunguzia credit kutoka katika wadau wa soka, lakini ndiye aliyewapa changamoto nzuri sana midfielder ama midfield wa upande wa Simba, ndiye alikuwa analeta changamoto moja ama nyingine. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa utaelewa kile ninachokizungumza kwa upande mmoja ama mwingine. Walikuwa bora sana, walikuwa wazuri sana, walikuwa na wakati mzuri sana kuweza kuona na kushuhudia kile ambacho kimechukua nafasi kwa maana ya wakati mzuri ambao walikuwa nao wekundu wa Msimbazi Simba uwanjani na shughuli kubwa ambao waliifanya, lakini bado kuna wachezaji kadhaa kwa upande wa Mwadui walifanya vizuri na mengine mbalimbali. Haya ni moja kati ya yale machache ambayo tumeyashuhudia kwenye mchezo wa dakika 90 zikikamilika, Simba akipata ushindi wa bao 5-0 akirejesha imani na kujiamini pia katika kiwanja mara baada ya kupoteza imani hiyo katika michezo iliyopita. Hii ikiwa ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi pia ambavyo timu inataka kuvipata, kwa maana mara baada ya kupoteza na kutokuwa na imani katika ama kupoteza la kujiamini, manake imerejeshwa zaidi. Waamuzi wakati wa mechi kati ya Simba dhidi ya Mwadui, magoli mawili yamekataliwa na waamuzi wa pembeni. Kwa ujumla makosa mengi yanafanywa na waamuzi wa mchezo huo. Ukiutazama utaona vizuri kabisa, kwa maana magoli yaliyofungwa na Luis Miquissone yalikuwa ni mabao ambayo alitakiwa kuweza kukubaliwa kwa maana ya shughuli ambayo alifanya na hakuwa offside. Hata ukija kirejea kwenye marejeo ya videos utakubaliana nami kwamba ninachokieleza ni dhahiri shahiri kabisa kwamba walistahili kuweza kupewa. Kwa hiyo kulikuwa kuna zaidi ya mabao 7, licha ya kwamba dakika 90 za kamilika Simba anashinda mabao 5-0, anapeleka alama 3 kibindoni mara baada ya kupoteza kwa muda mrefu, afikisha alama 16 akiwa na mabao takriban 15 hivi sasa. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinatazamwa zaidi ama vilitazamwa zaidi na vikileta utofauti wa aina yake, kwa maana ya kile ambacho kiliweza kuwa katika mchezo husika na mengine mbalimbali. Mtazamo wako ni upi? Mimi naitwa Kevin Novat.
Yaani hii ndo Simba ambayo tunaijua sisi. Hii ndo Simba ambayo tumeizoea na ndo Simba ambayo tunaifahamu. Ndio maana tunaumia sana kwa sababu Simba yetu ilivyo ndo hivi. Hivi hii ndo kwa hivyo siku zote. Ukiona tunapata matokeo kama hayo, sawa ni mpira. Mpira kuna mambo matatu, kuna kufungwa, draw na kushinda. Lakini unaangalia unashindaje au unafungwaje, au sio? Tunaona kila kitu. Lakini pia chini chini ya kapeti tunaona fitina zao. Jamaa lengo lao waseme kwamba wanachukua ubingwa mwaka huu. Waambieni kabisa.
Rais ni yule yule, rais ni yule yule.
Waambieni kabisa rais huyu kwanza, rais ndio huyu huyu.
Rais ni yule yule, ni yule yule.
Kashaingia tena huyu. Au sio? Walijua kwamba Tundu Lissu, au sio? Sasa hivi rais huyu huyu tena.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo bado tuna misimu karibuni mitano ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wafanye watatumia hela sana.
Haina ujanja ujanja sasa hivi.
Na mwambieni Senzo yule sisi ndio tumemleta hapa. Bahati nzuri alitugeuka, kageuka. Yaani kaenda faster faster, hata mtu mwenyewe mwenye akili unatafakari huyu vipi, kuna nini? Ila kuna kitu anakifanya. Tushamstukia na watu wake tushaanza kuwapiga pini huku chini. Kwa hiyo ataondoka kavaa chupi kichwani hapa. Mwambieni sisi ndio Simba. Kama vitabu sisi tunavyo, kama fitna sisi tunaijua, kama uchawi Tanzania. Simba ndio wenye nchi. Wao sio wanajiita wananchi. Sisi ndio wenye nchi. Simba ndio wenye nchi. Na kazi ndio imeanza.
Habari ndio hiyo.
Hizo goli tano watu washinde mechi zao tu. Lakini mimi nakwambiaje, Yanga wajue kabisa Simba bado mtu wa kumchukulia ubingwa bado sana. Watangulie tu bado sana. Watasubiri sana misimu mitano mfululizo. Mimi nachukua ubingwa.
Na lile lililokuwa nyuma
Pointi 6 sasa mnazilipa vipi?
Kwao.
Kwanza kwao. Na Kagera na yeye kwanza nachukua hizo point 6, alafu mambo mengine baadaye. Umeelewa vizuri? Na Kagera na yeye ndio point 6. Labda wakairishe mechi tena.
Yule yule rais.
tunawaambia kile kilichokuwa nyuma ya mgongo tumeshakitoa. Sasa hivi ni kazi kazi. Hii Simba aliyoiona leo ya goli 5 wategemee tarehe 7 kimbunga cha mabao. Wale wachezaji ambao hawajacheza leo watawaona, wanaodanganywa kwamba ni wagonjwa watawaona. Tutawasurprise sana, yani tutawafanyia kitu cha ajabu sana. Nachoomba mashabiki wa klabu ya Simba ambao wako mikoani, wako majumbani, siku ya tarehe 7 waje wamerelax katika mechi ya Yanga. Yaani wajue kama tunaenda kucheza na Villa Squad, tunaenda kujichapia tunavyotaka tu, kwa sababu Yanga ni klabu ndogo. Ukimwangalia labda mchezaji ambaye anatisha Yanga ni nani? Hebu niambieni nyinyi waandishi wa habari. Mmoja tu anayetisha anaweza kusumbua Simba ni nani? Ambaye labda ana uwezo hata kufanana na Meddie Kagere, kwa sababu ile Meddie Kagere lina pumzi mpaka sifa sasa. Ukiliangalia ile Mugalu ndio jitu lililoshiba. Likipiga mawe yani kama linataka kuvunja uwanja wa taifa huu.
Hivyo hivyo. Labda niongee jambo moja.
Ndio hayo kubwa.
Kingine sasa, wao wanasema nataka Chama. Hivi kwa kuangalia Chama Yanga anaenda kucheza na nani? Na kwa kuangalia akili za Mo kabisa hivi amwachie Chama. Chama kweli hawezi kuwatoroka Simba, hatumtegemei Chama ni kama mchezaji wa kawaida. Ila tunaomba viongozi wa Yanga wasiwadanganye mashabiki zao kama Chama ataenda Yanga. Hivi JSM kama JSM ana pesa gani kumshinda Mo? Mo ndio kila kitu. Sasa hivyo tunamtuma ile bilioni 20 atubakishie Chama, alafu ajue kama Yanga sisi tunajaribu kuliko wao. Hawezi kumchukua Chama. Lengine watu wengi wanazungumzia tumepoteza mechi miwili. Mechi miwili bosi, tulikuwa mambo ya uchaguzi. Mambo ya uchaguzi. Uchaguzi ushamaliza na rais tunawapa salamu. Rais ni yule yule Magufuli. Rais Magufuli miaka 5 tunachukua tena mfululizo. Wapeni salamu. Kawaida yetu tunasema tunapenda kukera kama anavyoambia Bukai Bugatti Manara. Waambieni sisi tutazidi kuwakera na Chama waache kuwadanganya mashabiki zao. Chama Simba banduki. Chama kaletwa na Simba Tanzania, Atacheza na Simba mpaka atamaliza kuondoka Tanzania. Na tukisema tumuuze, hatuwezi kumuuza Yanga kwa sababu hana uwezo wa kumchukua Chama. Leo kaingia Mwasisi katoa kama kaida yake, vikorokoro vile mpira kusimama kama kaida yake, na Renare zile akiwa na Bwalya vile, yani yule Bwalya kama alivyosema Mkashasha, Bwalya ni kiungo ambaye anaweza akachukua viungo wote wa Yanga watatu. Ukamchukua Kalinyo, ukamchukua Feitoto Mzanzibari mwenzangu, ukamchukua TJ Master Mukoko, ukaunganisha na vipaji vya Bwalya, hawamfiki yule Bwalya. Yule Bwalya ni hatari, anaweza kubadilisha mpira muda wote. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wasidanganye shabiki zao tu.
Mimi naongea kitu kimoja.